بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia ittiba'un bila ibtida'in, kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuzusha katika sheria ya Allah jalla fi'ula. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna Allaha kad akmala lana dinana, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuikamilisha dini yetu. Wa atamma alaina ni'matahu, na ametimiliza juu yetu neema yake. Wa radiya lana al-islama dina, na akaridhia kwetu sisi Uislamu ndio uwe dini yetu. Allah jalla fi'ula alimuumba huyu mwanadamu. Baada ya kumuumba huyu mwanadamu akaenda kumuandalia dini, na dini yenyewe ambayo aliyoiandaa kwa ajili ya mwanadamu huyo ni hii dini ya Uislamu. Baada ya kumwandalia dini hii, Allah jalla fi'ula akaamua kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kumtuma akampa kitabu, kitabu ambacho kwamba ndiyo muongozo wa dini yetu hii. Na ndiyo maana Allah jalla fi'ula ametupa sisi Uislamu na akaamua kuikamilisha dini hii na akaridhia kwetu sisi Uislamu uwe ndio dini yetu.
Wa amarna biamrin faqal, na akatuamrisha sisi kwa jambo maalum, na akasema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, enyi wanadamu, na huu Uislamu ndiyo njia yangu iliyonyooka, ndiyo njia yangu iliyokuwa ya sawa, ifuateni njia hiyo. Wala tattabi'u subula, na wala musishike na kufuata njia nyingine za upotevu, njia ambazo zipo kinyume na njia ya Allah jalla fi'ula. Fatafarraqa bikum an sabilihi, zikawapoteza hizo njia za upotevu kutokamana na njia sahihi ya Allah jalla fi'ula. Hii ni Suratul An'am aya 153. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qad taraktukum ala albaydai, hakika nimewaacheni umma wangu katika barabara iliyokuwa nyeupe, katika njia iliyokuwa safi. Lailuha kanahariha, usiku wake barabara hiyo ni kama mfano wa mchana wake. Maana yake ipo peupe, hakuna mtu ambaye anaweza kutatizika na barabara hiyo. La yazighu anha ba'di, hawezi kupotea kutokamana na njia hiyo baada ya mimi Muhammad kuondoka, illa halikun, isipokuwa yule ambaye mwenyewe ameamua kuangamia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuacha katika njia iliyokuwa sahihi. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2676. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4369. Waqala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na amesema Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani mtoto na baba yake. Kullu bid'atin dalalatun, kila uzushi ni upotevu, kila bid'a ni upotevu. Wa iraaha nnasu hasanatan, na hata uzushi huo watu wakiuona ni mzuri. Tuelewane Kiswahili hapa ndugu zangu katika imani. Abdullah mtoto wa Umar radhiyallahu anhu anasema ya kwamba kila ambacho utakizua katika dini ambacho ni kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, huo ni upotevu, huo ni upotevu. Na hata watu wakakiona hicho ulichokizua au ulichokizusha kinyume na sheria ya Allah wakakiona ni kizuri, maadamu hakipo katika mafundisho ya Mtume Muhammad, maadamu hakipo katika mafundisho ya Allah jalla fi'ula, na uzuri ambao wewe unaona kitu hicho, lakini fahamu ya kwamba huo ni uzushi, na kama ni uzushi hukumu yake ni upotevu, haufai kukifanya kitu kama hicho. Nenda kwenye kitabu Al-Madkhalu lilBaihaqi ukurasa 191, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, amesema inna abghadha al-umuri ila Allahi, hakika mambo yanayoghadhibisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ambayo yanamchukiza na kumuudhi zaidi Allah jalla fi'ula, albid'u, ni yale mambo ya uzushi ambayo Muislamu atakwenda kuyazusha. Na watu wanaona bid'a ni jambo ambalo kwamba la ba'sa bihi, halina tatizo. Anakwambia kwani kuna ubaya gani?
We umeamua kufanya hivi na mimi nimeamua kufanya hivi. Fahamu ndugu yangu katika imani, ubaya upo. Kwa sababu gani? Ni jambo ambalo linamchukiza na kumuudhi zaidi Allah jalla fi'ala, kwa sababu halipo katika mafundisho ya Allah na wala halipo katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii au maneno haya utayapata katika Al-Baihaqiyul Kubra, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 316. Waqala Sufyanu Thauri rahimahullah, amesema Sufyanu Thauri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, albid'atu, ule uzushi ambao tunauzua sisi Waislamu. Maana uzushi haupo kwa wale wasiokuwa Waislamu. Wazushi wanapatikana ndani ya Uislamu, kuyazua yale mambo ambayo yapo kinyume na Uislamu, hawa ndo wanaitwa wazushi. Albid'atu, anasema bid'a ama uzushi, ahabu ila ibilisi min almaasiyati, yanapendeza zaidi mambo hayo kwa sheitani kuliko yale maasi ambayo tunayoyafanya. Ataeleza kwa nini anasema hivyo, kwamba bid'a, jambo ambalo umelizua katika dini, lile jambo linapendeza zaidi kwa sheitani kuliko yale maasi ambayo kwamba unayokwenda kuyafanya. Kwa nini? Anasema almaasiyatu yutabu minha, yale maasi ukiyafanya utatubia, kwa sababu unajua haya ni nini? Ni maasi. Leo utamkuta Muislamu anakunywa pombe, lakini anajua wazi hii pombe anayokunywa ni nini? Ni haramu. Leo utamkuta Muislamu anakula riba, lakini anajua wazi riba anayokula ni nini? Ni haramu. Bila shaka Mwenyezi Mungu huenda akampa taufiki akaja akafanya nini? Akatubia kutokamana na haya maasi anayoyafanya. Walbid'atu la yutabu minha, lakini ile bid'a, ule uzushi mtu alouzua katika dini, hawezi mtu kutubia kutokamana na huo uzushi. Kwa nini? Kwa sababu anauona ule uzushi ni sahihi kwake, anaona ni njia ya sawa. Sasa mtu mpaka atubie na ajue hili ni kosa, lakini kama hajui ni kosa, anaona ni dini, atatubia vipi? Ndiyo maana ya maneno ya mwanachuoni kama huyo. Nenda kwenye kitabu Tafsiru al-Baghawi, kitabu nambari 1 au juzuu nambari 1, ukurasa ni 216. Wakala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni sheria na wala musizushe katika sheria. Fakadi kufitum, hakika mmetoshelezwa na sheria hiyo. Sheria imekamilisha kila kitu, haijaacha chochote. Wa kullu bid'atin dalalatun, na kila uzushi watu wanaouzua katika dini huo ni upotevu, sio njia sahihi ya Allah jalla fi'ala. Maneno haya utayapata kwa Ibn Battah katika kitabu kinachoitwa Al-Inabatu, ukurasa ni 175. Wakala al-Imamu Malik rahimahullah, Imamu Malik naye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasanatan, yoyote ambaye atazusha katika huu Uislamu uzushi ambao kwake yeye anauona ni mzuri, fakad zaama anna Muhammadan khana risalata, hakika huyo amedhamiria na kukusudia Mtume Muhammad amefanya dhulma na khiana katika ujumbe aliopewa na Allah tuletee sisi. Yani mathalan wewe ukenda kulizua jambo kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ule umelizua lile jambo ambalo Mtume hakukufundisha, maana yake yamaanisha Mtume ametufanyia sisi dhulma, kwamba hii ni kheri, mbona mtume asitufundishe? Kwamba hili ni jambo la kupata thawabu, mbona mtume hajatufundisha? Kwa sababu gani? Wewe unamhukumu mtume amefanya dhulma. Sasa mimi ni bora kuliko mtume wenu, ndiyo maana nimewaekea hili jambo ambalo mtume wenu hakuwafundisha. Haya ni madhara ya kuzua jambo katika dini. Kwa nini anayasema maneno haya Imamu Malik? Anasema lianna Allaha yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alyauma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Huyo ni Allah jalla fi'ula, yeye ndiyo ameikamilisha hii dini na yeye ndo aliyetupa hii dini. Sasa inakuwaje wewe unatuletea jambo ambalo lipo nje ya dini alafu utuambie ni dini? Ukiambiwa hili jambo halifai, wewe wasema kwani kuna ubaya gani bwana? Mimi naona hakuna tatizo lolote bwana kulifanya. Tatizo lipo kwa sababu mtume hajalifundisha wala sio maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa anasema Imamu Malik, fama lam yakun yawmaidhin dina, jambo ambalo katika enzi za mtume na maswahaba wake halikuwa ni dini, fala yakunu liyauma dina, katika zama zetu halifai kuwa ni nini? Kuwa ni dini. Mtume na maswahaba zake hilo jambo hawakulifanya, wewe na mimi tunakuja kulifanya ni nani? Lazima watu waamke. Najua watu nimewaacha njia ya panda, lakini wataelewa maana yangu sahihi insha Allahu taala ni nini. Nenda kwenye kitabu Al-I'tisamu Lishatibi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 64. Wakad yakulu man yuhawinu min sha'ni albid'i, na huenda mtu akasema yule ambaye anaidharau hii bid'a. Kuna baadhi ya watu ukiwaeleza masala ya bid'a wanayachukulia ni kitu kimoja rahisi chepesi kabisa. Sasa huenda mtu huyo mwenye kufanya bid'a akayasema maneno haya, inna alladhi yati bilbid'ati, hakika yule ambaye anayefanya jambo la uzushi au la bid'a, mutaqarriban biha ila Allahi, ambalo jambo lile analifanya ajiweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kasduhu hasanu, anaweza kusema bwana lengo lake ni zuri. Watu wanayasema maneno hayo, amefanya bid'a lakini lengo lake halikuwa baya, lengo lake ni zuri. Kuna watu ambao wanadharau bid'a wanaweza kusema maneno kama hayo. Fayakunu fi'luhu mahmudan bihadha al-i'tibar, anasema kitendo alichokifanya huenda kikawa sawa na ni kitendo kizuri kwa mazingatio haya. Mazingatio gani? Eti lengo lake lilikuwa zuri kwa kujiweka karibu na nani? Allah jalla fi'ala. Aljawab, sikiliza jawabu. Annahu la budda ma husni alqasdi an yakuna al'amalu muwafiqan lisunna, kwamba lile jambo analolifanya hata kama ana lengo zuri katika lile jambo, ni lazima lifungamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio kwa sababu lengo ni zuri, lazima tumwangalie Mtume anasema nini katika jambo analolifanya. Wa huwa ahadu shartaini liqabuli al-amali, na ni mojawapo katika sharti za huyu Muislamu amali zake anazozifanya ili zikubaliwe. Wahuma, na sharti zenyewe ili jambo unalolifanya likubalike amama Allah ni mbili tu. Sharti ya kwanza, al-ikhlasu lillah, lile jambo unalolifanya watakiwa ulitakase na uwe na nia safi kwa Allah jalla fi'ala. Hata kama mfano umekaa pembeni pale wasoma Qur'an kwa sauti murtafi ambayo ni ya juu, bisautin ladhidhin, kwa sauti tamu, bitartili, kwa usomaji mzuri kabisa. Wakati unasoma wakati ule lazima nia yako iwe safi, nasoma kwa ajili ya nani? Ndio unapata thawabu. Lakini kama umekaa pale wasoma kwa sauti nzuri kinanda kabisa, lengo lako hawa ambao wako hapa wanisikie najua kusoma Qur'ani vizuri, wewe huna chochote kwa sababu nia yako sio safi. Kwa katika sharti la kwanza ambalo ukifanya amali lazima lipatikane, al-ikhlasu lillah, ulifanye lile jambo kwa ajili ya Allah. Ama sharti la pili, Walmutaba'atu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kile unachokifanya kiwe kinamfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiye ambaye aliyekufundisha. Sasa usiseme ya kwamba kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo, kwa sababu hilo unalolifanya haliambatani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sikilize Mtume amesema nini? Amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote ambaye atazusha katika jambo letu hili la Uislamu, ma laisa fihi, jambo ambalo halipo ndani ya Uislamu, fahuwa raddun, jambo lile linarudishwa, halikubaliwi. Ukizua jambo katika Uislamu ambalo halipo kisheria, jambo lile linarudishwa, halikubaliwi kwa Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2697. Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 1718. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5970. Wa mimma yadullu ala annahu la budda ma husni al-qasdi min muwafaqati sunna, na miongoni mwa dalili ambazo zinatupa muongozo kwamba lile jambo ambalo unalotaka kulifanya hata kama lina lengo zuri, lile jambo ni sharti liambatane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qiswatu alladhi dhabaha udhiyatahu, ni kisa cha yule sahaba aliyechinja mnyama wake katika Eid al-Adha kabla salati al-Eid, kabla ya swala ya Eid. Kila mmoja si anafahamu ya kwamba watu wanachinja baada ya watu kufanya nini? Kuswali. Lakini sahaba yule akaamua kumchinja yule mnyama kabla ya watu kuswali Eid. Faqala lahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia sahaba yule, rehma na amani zimshukie yeye, shatu kashatu lahmin, huyo mnyama wako, huyo mbuzi wako uliyemchinja kabla ya watu kuswali Eid, huyo ni mnyama, ni nyama kama nyama nyingine tu, ni kitoweo, nenda ukapige supu na watu wako. Lakini katika fadhila ya kuchinja katika udhiya hauna. Kwa sababu gani? Amechinja kabla ya watu kuswali Eid. Halo, mwanielewa vizuri eh? Ndiyo hapa anasema falamalu, lile jambo la ibada, wa in wafaqa niyatan hasana, hata likiwa limekubaliana na nia ambayo kwamba ni nzuri, lam yasiha, haliwezi kukubalika illa idha waqa ala wufqi shar'i, isipokuwa litakapofanyika likakubaliana na sheria. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama engemuacha yule bwana kwa sababu gani? Lengo lake si lilikuwa lizuri, amechinja kabla ya Eid, lakini lengo lake alikuwa anachinja apate fadhila za nini? Za kuchinja katika wakati wa kuchinja. Mtume angemwambia basi hakuna tatizo, thawabu na fadhila umepata tu, haina shida. Lakini Mtume alimwambia nini? Huyo mnyama uliyemchinja kabla ya salati al-Eid ni nyama tu kama nyama nyingine. Maana yake kama unataka fadhila za salati al-Eid au za kuchinja siku hii, basi kanunue mnyama mwingine ufanye nini? Uchinje. Kwa hiyo sharti sio lengo tu kwamba eti ana lengo zuri shehe, ana makusudio mazuri. Lazima lengo lake liambatane na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi niliyoisoma awali ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 955. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2801. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, Ndugu zangu katika imani, al-ibadatu la majala lirra'i fiha, ibada zote ambazo tunazotaka kuzifanya hazina mlango wa rai ndani yake. Ile ibada ambayo unayotaka kuifanya au ibada ulioamrishwa uifanye, hakuna masala ya rai ndani yake. Bal la budda an yakuna almusharri'u laha huwa Allahu jalla wa ala, bali hakuna budi hiyo ibada unayotaka kuifanya iwe ni ibada imewekwa sheria na nani? Allah subhanahu wa ta'ala, au imewekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kuja from nowhere na ibada yako ukasema ya kwamba mi naona bwana hili jambo tukilifanya tutapata thawabu. Hapana, lazima sheria ifate mkondo wake. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sifuati na kufanya lolote isipokuwa ni wahi napokea kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad hakuna jambo analolifanya kwa hawa na matamanio ya nafsi yake, hapana. Lolote analolifanya lazima liambatane na nini? Wahi kutoka kwa Allah jalla fi'ula. Sasa mimi na wewe, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kudwatan hasana, ndiyo kiigizo chema na kielelezo chema, lazima lile ambalo tunalotaka kulifanya tumwangalie Mtume, je, alilifanya? Kama Mtume hakulifanya, je, maswahaba zake walilifanya na Mtume akalikubali? Lakini ikiwa Mtume hakulifanya, masahaba hawakulifanya, wewe na mimi, ina maana sisi ndio tunajua zaidi kuliko Mtume na masahaba zake, tunakwenda tunalifanya hili jambo. Haya ni makosa tunayoyafanya. Kaangalie Suratul An'am aya nambari 50. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min hadhihi albid'i, na miongoni mwa bid'a ambazo kwamba leo tunazifanya, hapa ndiyo maudhui yangu ambayo nilikuwa nayataka. Wa min hadhihi albid'i, na miongoni mwa hizi bid'a ambazo leo tunazifanya, ma yuqimuhu ba'dhu aljuhali min bid'ati alihtifali bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni pale watu ambao waliokosa elimu kwenda kukaa kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba munisikilize vizuri hapa sana. Najua kuna ushabiki, kuna watu ambao wanapiga maulidi na kuna watu ambao wanapinga nini maulidi, lakini sikiliza hizi hoja, wewe ambaye kwamba unayepiga maulidi. Je, mimi napiga maulidi kwa mfumo upi na sheria ipi? Usikae tu ukaweka hasira juu ya hilo jambo. Kuwa makini kwa yale ninayoyazungumza. Tuko mwezi wa tatu ambao ni Rabiul Awwal, tarehe 17. Tumeelewana vizuri Sheikh? Mwaka 1446. Tumeelewana vizuri eh? Wapenzi katika imani, mwezi huu wa mfungo sita watu wanakwenda kuweka maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyosema, wakidai ya kwamba Mtume kazaliwa ndani ya mwezi wa mfungo sita. Lakini kauli ambayo ina nguvu zaidi, tarehe 12 siku ya Jumatatu, huu mwezi wa mfungo sita ndiyo tarehe ambayo Mtume alikufa. Ina maana wale ambao wanasherehekea maulidi ya Mtume wanasherehekea siku ya kifo chake. Usikae ukanitolea macho tu shekhe. Ukitoka hapa nenda kapekue vitabu uangalie vizuri. Akwali zipo tofauti tofauti, na kauli ambayo pia ipo yenye nguvu kwamba kazaliwa tarehe 12 siku ya Jumatatu Rabiul Awwal, yani mwezi wa tatu, yani huu mwezi wa mfungo sita. Sasa kuna baadhi ya watu wanasherehekea hili jambo, lakini kuna maswali yangu ambayo nauliza watu wawe makini. Swali la kwanza, hal ihtafala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama walau marratan wahidatan fi hayatihi? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusherehekea siku yake ya kuzaliwa walau kwa mara moja katika zama za uhai wake? Tuulizane hilo swali, eh? Tusipate ushabiki, twende kwa dalili, eh? Hata siku moja Mtume ashawahi kusherehekea siku yake ya kuzaliwa? Mtu atakwambia ndiyo, Mtume alisherehekea. Alisherehekea vipi? Anakwambia Mtume aliulizwa, limadha tasumu yauma alithnaini, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Mtume akasema hadha yaumu alladhi wulidtu fihi, hii ni siku ambayo niliyozaliwa ndani yake. Swali liko hapa, Mtume alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kufunga. Mimi na wewe twasherehekea kwa kupiga twari na yale maulidi, tumetoa wapi? Tujiulizeni hilo swali inshallah. Swali la pili, hal ahya Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum wa hum ashabu sunnati yawma maulidihi? Je, Abu Bakar, je Umar, je Uthman, je Ali waliwahi kuweka siku ya kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati maswahaba hawa ndio walikuwa kipaumbele na msimamo juu ya kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume katika kuifata sunna? Je, watu hawa waliweka maulidi? Lakini leo maal asafi shadid, tarehe zinatangazwa mwezi wa mfungo 6, watu wanakwenda kukata viuno wakicheza nini? Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hayajui hayo. Swali langu la tatu, hal jalasa sahabatu alkiramu radiyallahu anhum fi yaumi maulidihi lidhikri siratihi wa huwa ahabbu ilayhim min anfusihim? Je, masahaba kuna wakati waliwahi kukaa siku ya kuzaliwa Mtume ikawa wanaizungumzia sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ipo hiyo siku? Bila shaka hakuna. Swali langu la mwisho, hal sanaa salafu salihu fi alquruni thalathati almufaddalati at'ama? Je, waliwahi kutengeneza chakula wale watu wema waliotutangulia katika karne tatu ambazo kwamba zilikuwa bora? Kwa sababu Mtume anasema khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karne tatu ambazo zilikuwa bora, karne ya Mtume na masahaba zake, kisha wakaja tabi'in, kisha wakaja tabi'i tabi'in. Karne ngapi hizo? Tatu, ambayo ni miaka 300. Alikuwa hakuna kutengeneza chakula wala kuweka sherehe ya maulidi. Mimi na wewe tumetoa wapi? Maulidi yamekuja karne ya 4, na kauli ambayo yenye nguvu zaidi, maulidi yamekuja karne ya 6, miaka 600 na kuendelea, ndiyo maulidi yameanza. Mbona wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna maulidi hayo? Ndio hapa swali nauliza, je, masahaba washawahi kutengeneza chakula wakasherehekea siku hii? Wawazau alhalwa fi yaumi maulidihi ihtifalan wa farahan bihi, wakawa wanagawanya vitu vitamu vitamu, peremende, sijui keki, wakawa wanasherehekea na kufurahia siku ya kuzaliwa Mtume. Leo maal asafi shadid, kuna sehemu ya baadhi ya watu wamekwenda wakatengeneza bonge moja la keki, alafu wanaita happy birthday ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hubu nabii sallallahu alayhi wasallam ibadatu, kumpenda Mtume ni ibada, min a'dhami al-ibadat. Tena anasema ni miongoni mwa ibada iliyokuwa kubwa zaidi. Sio kwamba yule anayepinga maulidi eti ampendi Mtume Muhammad. Maana mtu anaweza kusema shekhe yule ampendi Mtume. Wewe wajua upendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nisikilize vizuri. Mtume anasema ili ujue kwamba Mtume anatakiwa kupendwa vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, hawi na imani sahihi mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, Mpaka niwe mimi Muhammadi napendeza zaidi kwake yeye, min waladihi, kuliko mwanawe, wa walidihi, na mzazi wake, wanasi ajma'in, na watu wote. Ili uwe kweli we ni mu'min sahihi, watakiwa mapenzi yako yasifanane na unavyompenda mwanao, yasifanane na unapompenda mzazi wako, yasifanane na unapowapenda watu wengine. Mapenzi ya mtume yawe juu zaidi kuliko kwa hao watu wote katika huu ulimwengu. Sasa wewe wadai wampenda mtume, kama wampenda mtume hakupiga maulidi, wewe watoa wapi hayo maulidi? Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 15. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 7582. Walidhalika yanbaghi adaa hadhihi al-ibadat, kwa ajili hiyo inampasa kila Muislamu anapotekeleza hizi ibada, ala ma jaa bihi shar'i, ayafanye kulingana na sheria ilivyokuja, sio wewe mwenyewe unavyotaka. Faman qala anna al-ihtifala bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam huwa alamatu hubbihi, yule ambaye atasema kusherekea kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kupiga twari ndiyo alama ya upendo wake kwa mtume, naqulu lahu, tutamwambia mtu huyo, aina dalilukum ala hadhihi alibada, ziko wapi dalili zenu juu ya ibada hii ya kusherekea maulidi? Leo mtu ukimuuliza dalili ya kusherekea maulidi anasema nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Watu Allahumma salli wa sallim alayhi thumma alayhi. Hatujakataa kumswalia mtume ahli sunna wal jamaa, tunakubaliana. Lakini je, Mwenyezi Mungu ameamrisha kumswalia mtume sharti tuweke ngoma tupige huku tunamswalia mtume? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwafundisha maswahaba zake, ni swalieni hivi, ya kwamba wakae msikitini wapige twari wanamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, hebu tuamkeni. Mwenyezi Mungu anamswalia mtume wake, malaika wanamswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Qur'an wala hakuna hadithi ya kwamba kumswalia mtume imedhihirika ni sharti watu kuweka nini? Ngoma. Hapana kitu kama hicho. Na ukitaka kuwajua walioanzisha maulidi ni Mashia katika daulati Fatimia. Sasa sisi ni Mashia kweli? Wenye maulidi yao ni Mashia, lakini sisi tumejifanya viherehere, tuko kwenye mabarabara, tumepiga laini, tunakata viuno, tunaimba tena mpaka wametunga kasida zao. Maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fungueni makata, Ibnu Taimia kasema. Yani wanasema maulidi si bidaa, fungueni vitabu. Ibn Taymiyyah ndo amesema kwamba maulidi yanafaa. Mimi niliona wasema mtume au Mwenyezi Mungu, wanasema Ibn Taymiyyah akasema yafaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena wanasema mbona Mwanza tuchokoza na sisi tumenyamaza, tukianza mtoweza, maulidi si bidaa. Inna lillahi. Hapo wazee ndevu zime jamani, twenda wapi sisi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabla hujafanya hichi kitu shekhe, hebu jaribu kuangalia madha qala Allah wa madha qala Rasulullah. Usikae tu maadamu wafata mdundo wewe waenda wenda wenda huku tu, shetani akuchokoza enda hivyo ukirudi hivi, kisa kuna mpunga huko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala Hudhaifatu, naona wakati umekwenda, nitamaliza hotuba yangu insha Allah taala. Qala Hudhaifatu, amesema Hudhaifa radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kullu ibadatin Lam yataabadaha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala taabaduha, kila ibada ambayo masahaba wa mtume hawakuifanya, nyinyi ummati Muhammadi musifanye. Ulimwona Abubakar kashika twari msikitini, Umar, Uthman, Ali wakisherekea mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Sasa hawa watu walikuwa wakimpenda mtume zaidi kuliko hata sisi, na wao wamebahatika kumwona mtume, ndio maana wakaitwa masahaba. Leo kama hili jambo mtume alilifanya na masahaba zake, mbona hatulioni katika vitabu? Leo si tumetoa wapi? Tunatafuta dalili ambazo hata sio mahala pake, tunazichomeka tu. Sasa kila ibada ambayo masahaba hawakuifanya, basi na sisi hatufai kuifanya hiyo ibada. Fa innal awwala, hakika ya watu wa kwanza waliotutangulia mtume na masahaba zake, lam yada lil akhiri maqala, hawakuwaachia watu wa mwisho ambao ni kina sisi maneno mengine ya kuzungumza. Dini alikuwa ishakamilika, kila kitu kimepangiliwa, kiko sawa. Ukurasa wa ahadithi za mtume umefungwa. Mbona hatuoni hadithi mtume ameshika twari, shekhe? Lakini mtu ukimwambia shekhe, yule ana chuki shekhe, mi sina chuki na kusaidia wewe ambaye umezoea kwenda kukaa na kupiga mpunga na matonge makubwa kama kichwa cha mtoto mchanga. Nenda kwenye kitabu Al-I'tisamu Lishatibi, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 630. Qala al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Msikilize imam ama maimamu wetu katika zama zetu, anasema nini Ahmad ibn Hanbal? Usulu sunnati indana, msingi wa sunna kwetu sisi ummati Muhammad, atamasuku ni kushikamana bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa yale waliokuwa wakiyafanya masahaba. Huu ndio msingi wa sunna, ufuate yale ambayo waliyafanya masahaba, waliktidau bihim, na kuwaiga masahaba wa mtume, wa tarkul bid'i, na kuacha mambo ya uzushi, wa kullu bid'atin fahiya dalalatun, na kila uzushi watu wanaozusha katika dini huo ni upotevu. Tuacheni masala kama haya. Nenda kwenye kitabu Sharhu Usuli Sunna utakwenda kuyapata maneno haya. Na haya mambo mara nyingi yanazushiwa nani? Imamu Shafi'i rahimahullah, sio? Maulidi yako kwa wafuasi wa Imamu Shafi'i, sio? Watu wengi wanakuambia bwana Sheikh, Imamu Shafi'i amesemaje Sheikh? Hakuna masala kama hayo, na hakuwa mtu ambaye alikuwa anafata athar na sunna ya bwana Mtume Muhammad kama alivyokuwa nani? Imamu Shafi'i rahimahullah. Lakini mambo mengi na mauzauza mengi amewekewa nani? Imamu Shafi'i. Hebu msikilize Imamu Shafi'i anasema nini. Qala Imamu Shafi'i rahimahullah, amesema Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha wajadtum fi kitabi, mutakapopata kwenye kitabu changu chochote ambacho mimi nimekiandika Imamu Shafi'i, khilafa sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo lipo kinyume na sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqulu bihi, yasemeni hayo maneno ya Mtume, wada'u ma qultuhu, na muyaache yale niliyoyasema mimi Imamu Shafi'i. Huyu ni Imamu Shafi'i anajitetea Sheikh, na wala hakuna sehemu Imamu Shafi'i amesema maulidi yanafaa, lakini anasema mkipata tofauti katika kitabu changu ambacho maneno yale niliyoyaandika ndani ya kitabu yanatofautiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fateni maneno ya Mtume, yaacheni maneno yangu mimi Imamu Shafi'i. Kaangalie kitabu kinachoitwa As-Sairu, juzuu nambari 10 au kitabu nambari 10, ukurasa ni wa 34. Waqala Imamu Shafi'i aidan rahimahullah, Imamu Shafi'i amesema kwa mara nyingine, kullu hadithin ani nabii sallallahu alayhi wasallam fahuwa qawli, kila hadithi ambayo inayotoka kwa Mtume Muhammad, hayo ndiyo maneno yangu mimi Imamu Shafi'i. Wa in lam tasma'uhu bihi au wa in lam tasma'uhu minni, hata kama hamkuyasikia kutoka kwangu. Unaona Imamu Shafi'i anapojitetea, yeye ni mwanadamu, alikuwa ni msomi, Lakini anasema kila maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo ndiyo maneno yangu mimi, hata kama hata siku moja hamjanisikia nikiyazungumza hayo maneno ya Mtume, maadamu aliyesema ni Mtume, hayo ndiyo maneno yangu. Nenda kwenye kitabu I'lamul Muwaqqi'in, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 302. Namaliza hotuba yangu insha Allah, naona watu wanahitaji kwenda makazini insha Allah. Waqala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Angalia Imamu Ahmad anavyomtetea Imamu Shafi'i rahimahumullah. Ma raaitu ahadan, sijawahi kumuona yoyote katika maulama, atba'a lilathari min ash-Shafi'i, ambaye anapata athari zaidi. Athari ni vitu gani? Athari ni vile vitendo vya masahaba au maneno ya masahaba ambayo yamekubaliana na matendo na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo athari. Kwa hiyo anasema sijawahi kumuona yoyote ambaye anapata zaidi athari ya masahaba ridwanullahi alaihim kama Imamu Shafi'i alivyokuwa akifanya nini? Akifuata athari hizo. Sasa leo Imamu Shafi'i kafata athari za masahaba. Leo inakuwaje Imamu Shafi'i katika vitabu vyake hakuna hata kauli moja ya sahaba ameinukuu ikiwa inasapoti kitu kinachoitwa maulidi? Nenda kwenye kitabu As-Sairu juzuu nambari 10 ukurasa ni wa 26. Namaliza na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, la tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryama, msinisifu kupindukia kama walivyomsifu manaswara mtoto wa Maryam ambaye ni nani? Isa alayhi salam. Manaswara walivuka mipaka katika kumsifu nani? Isa alayhi salam. Wakasema baadhi yao ye ndiye Mungu, wakasema baadhi yao ni mtoto wa Mungu. Sijui kama tuelewana. Hii yote wamevuka mipaka. Na leo sisi Mtume Muhammad anatutahadharisha tusiwe kama wao. Kwa sababu gani? Tunapowaiga wao tutapotea. Lakini leo katika yale mambo ya maulidini pale kuna sehemu huwa inasomwa ya kwamba Mtume albasharu la kalbashari, albasharu la kalbashari, ya kwamba Mtume ni mwanadamu kama sio mwanadamu. Nani basi? Sikiliza maneno, albasharu la kalbashar, ni mwanadamu lakini kama sio mwanadamu. Sasa jini, malaika, nani huyo Muhammad? Hizi ndio sifa ambazo watu imefikia mahala wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye mwenyewe anakataa, msinisifu kupindukia kama manaswara walivyomsifu Isa alayhi salam. Mtume akatoa mwongozo, fa innama ana abduhu, mimi si vinginevyo ni mja wa Mwenyezi Mungu. Faqulu, semeni ummati wangu, Abdullahi wa rasuluhu, huyo Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake basi. Lakini leo tuna majina chungu mzima ambao tumekwenda kuyazusha. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3445, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7363. Wapenzi katika imani, nimemaliza hotuba yangu, ila kitu ambacho ninachokiomba, tuacheni ushabiki. Mimi nafahamu kuna watu ambao maulidi yamewaingia katika damu. Anakwambia shekhe, nitasoma maulidi mpaka nitakufa. Haujakatazwa, soma mpaka ufe. Lakini je, wasoma maulidi mpaka ufe? Hivyo ndivyo Mtume alivyokufundisha, na hayo ndiyo mapenzi sahihi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo angalieni, wallahi ni maajabu na aibu. Siku za maulidi angalieni kwenye mabarabara, wanawake, wanaume, watu wanakata viuno, wanakata mabega, shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Namaliza na kisa hichi. Wakati mmoja shekhe wangu mmoja alikwenda Tanzania, sehemu ambayo inayoitwa Tanga. Yeye alikuwa anasoma Jamiatul Islamia Madina. Sasa kuna rafiki yake ikawa amekwenda kumtembelea kule Tanga.
Akamwambia, bwana, umekuja mwezi ambao kwamba ni wa Maulid, mwezi wa kusifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, basi naomba ile siku watu wanalifanya hilo jambo, angalau na mimi nikashuhudie, maana sijawahi kuona. Sasa na mimi nataka nende nikashuhudie huyo mtume asifiwa vipi na hao mabwana. Bwana, siku ikafika, akachukuliwa akapelekwa shekhe. Akifika anaangalia watu wamepangishwa laini zile, kuna wanawake laini zao na kuna wanaume laini zao. Sasa pale ikawa kuna kibwagizo kinapigwa pale, yaani lile twari limekula, ndio maana yake kasi. Alafu pale kinaangushwa kibwagizo, mrume bega, mrume bega, mrume bega, mchetu bogi, mchetu bogi, mchetu bogi. Ah! Sasa yule bwana haelewi, mrume bega, mrume bega, mchetu bogi, mchetu bogi. Sasa akiangalia anaona watu wanatifua vumbi tu pale. Sasa siku hiyo tukiwa markazi tauhid, nimesoma tauhidi pale, walimu wangu Mwenyezi Mungu awarahamu insha Allah. Sasa pale wadigo si ni wengi pale, hicho kisa akawa anakitoa ndani ya class. Sasa ikawa watu wanakufa kucheka ndani ya class, yeye haelewi, mbona watu wanacheka shekhe? Ndio akamwambia ustadhi, unajua maana ya mrume bega, mrume bega, mrume bega, mchetu bogi, mchetu bogi? Wewe unaelewa maana yake? Sasa mimi sielewi. Akaambiwa bwana, ukisikia mrume bega, mrume bega, maana yake mwanamume akate bega hivi. Ala, ndio maana alikuwa nikiwaona jamaa wakienda wakizama chini kabisa namna hii. Alafu mchetu bogi maana yake wakate kiuno. Bogi la mtume hilo. Allahumma salli ala. Chungeni. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salam.